Biblia inasema hivi: naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Tutaenda tena kusoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 26 mstari ule wa 20. Matendo ya Mitume sura ile ya 26 mstari ule wa 20. Bali kwanza niliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa, kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao. Tena tukasome waraka wa Yakobo kwa watu wote sura ile ya 2 mstari ule wa 19. Waraka wa Yakobo sura ile ya 2 mstari ule wa 19. Nasoma: wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimesoma neno la Mungu jioni hii ya leo. Nimesoma kutoka kitabu cha Mathayo sura ile ya kwanza mstari ule wa 21 na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 26 mstari wa 20 na kitabu kile cha Yakobo sura ile ya 2 mstari wa 19. Ujumbe wangu jioni ya leo, mwamini Yesu Kristo na kutenda matendo yanayopatana na kuamini kwako. Mwamini Yesu Kristo na kutenda matendo yanayopatana na kuamini kwako. Watu wengi wanasema tunaamini. Watu wengi wana dini zao na wanasema na sisi tunamwamini Yesu Kristo. Biblia inasema wasema vema. Haleluya! Haleluya! Lakini hii sehemu ya pili ndio unayoshindwa kuenenda nayo. Unasema umemwamini Yesu Kristo, lakini uenendi sawasawa na ile imani ya Kristo na yale maagizo ya Yesu Kristo. Ameagiza usilewe, lakini wewe unalewa. Anaagiza usiabudu sanamu, lakini unaabudu sanamu, iwe fedha, iwe umechonga kinyago, na unasema huyu ni Mungu. Huo ni upotevu, hiyo ni dhambi, huo ni uharibifu. Na kuita jioni ya leo, yupo Yesu Kristo anayeokoa, Yesu Kristo anayeponya, Yesu Kristo anayefungua, anayetenda miujiza kwa mwanadamu, anatenda jambo jipya. Jioni ya leo ukafunguliwa katika hilo. Unayesikia sauti hii, najua hata sasa unaposikia, unafikiria ile dini yako, unafikiria yale uliyoelekezwa na mchungaji wako, lakini habari za Yesu Kristo hujaambiwa. Hiki ndio kweli kwamba Yesu Kristo alikuja ili amwokoe mwanadamu, amwokoe kutoka kwenye dhambi. Maana yake uenende sawasawa na vile alivyoagiza. Si unasema umemwamini Kristo wakati ni mzinzi, wewe ni mlevi, wewe unaabudu sanamu, wewe ni msengenyaji. Hata sasa unaponisikia uko kwenye kusengenya. Hata sasa unaponisikia una hawala hata kwenye simu. Hata sasa unaponisikia simu yako imejaa mambo ya uongo mengi tu. Hata hizi za kupangusa ndio siseme. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mtu ana elimu, anaweza kuwa profesa, anaweza kuwa na masters na anaheshimika kazini na anaheshimika mahali popote alipo, Hata anachukuliwa na V8, lakini ni mwizi, lakini ni tapeli, lakini anachukua mali ya serikali, lakini anadanganya. Wewe hujamwamini Kristo, hata kama una dini, hakuna imani ya namna hiyo. Ukisema unamwamini Kristo, lazima utende sawasawa na yale aliyoagiza. Ndio maana nasema katika Matendo 26 mstari wa 20, unapohubiriwa, unapoambiwa ile kweli, lazima matendo yako yaende sawasawa na kutubu uharibifu. Hiyo ndio kweli ya Kristo. Haleluya, haleluya! Huo ndio kweli, hiyo ndio kweli ndugu yangu. Hata kama umeaminishwa namna gani katika dini, hata kama umeaminishwa vyovyote vile na elimu na hekima ya dunia, na Biblia sehemu nyingine nasema hekima ya wanadamu ni sawa na upumbavu mbele za Mungu. Hiyo hekima yoyote katika dini yako, iwe katika kuongea, iwe katika kufundisha, hekima hiyo ya kibinadamu ni upumbavu mbele za Mungu, ni upumbavu mbele za Mungu. Maana huyo huyo anayekwambia ye mwenyewe mlevi, ye mwenyewe msengenyaji, ye mwenyewe naiba mali za serikali, hata anadanganya. Serikali imeweka daftari la kusaini asubuhi, wewe umeenda saa 2 unaandika saa 1:30. Huo ni uongo. Hata kama dini yako inakuaminisha vingine, huo ni uongo na ni dhambi mbele za Mungu. Maana hicho unachofanya ni kinyume na vile unavyosema umeamini. Kwa vyovyote jehanamu utakosa, utakwenda tu, utakwenda tu. Hata kama unajiamini namna gani, utakwenda jehanamu kwa uharibifu huo, maana uenendi sawasawa na vile Mungu alivyoagiza. Mungu ameagiza tuenende sawasawa. Yaani kama umetubu, kama unasema umeamini, kama unasema umeamini, lazima utende matendo yanayopatana na huko kuamini, na huko kutubu uharibifu, na huko kutubu kunaenenda sawasawa na vile unavyoongea. Si unaongea vingine, unatenda vingine. Mtu mwingine ukimshuhudia anasema na mimi na dini. Hata kuongea tu anaongea uongo hata mahali hapo, lakini bado anasema mimi na dini. Dini haitakuokoa. Dini hawezi kuondoa uharibifu ndani yako. Yupo Yesu jioni ya leo, ndio namwabiri mahali hapa. Yesu anayeokoa, Yesu atakayekutoa kwenye uharibifu. Sio hivyo unavyoamini. Yesu atakuondoa kwenye udanganyifu, atakuondoa kwenye nguvu ya dhambi, atakuondoa kwenye ulevi, atakuondoa kwenye nguvu ya wizi na ukahaba, atakuondoa na kila tabu ya dunia, iwe magonjwa, iwe tamaa ya mwili, itakufa mbele ya Yesu Kristo. Yeye ni yote katika yote, yeye ni yote katika yote. Biblia inasema hivi, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna neno lolote lisilowezekana kwa Mungu, hakuna kisichowezekana. Yote yeye anatenda. Ulikuwa mgonjwa, anakuponya. Ulikuwa na tabu yoyote ile, ulikuwa na tamaa, ulikuwa kahaba, ulikuwa mzinzi, ulikuwa mwongo, ulikuwa mlevi, Yesu Kristo anakutoa. Yesu Kristo anakufungua. Jioni ya leo ndio tangazo kuu. Jioni ya leo ni tangazo kuu. Tuenende sawasawa na kuamini, maana watu wote wanasema tuna dini. Watu wote wanasema tuna dini, lakini vile anavyoongea si sawasawa na vile Mungu alivyoagiza. Na wakati mwingine unasoma hata hii Biblia, kwa kweli ninashangaza sana. Mtu yuko Dar es Salaam anasema sasa niko Dodoma, anawaambia watu niko Dodoma, anadanganya kwenye simu na anajisikia furaha kabisa, no guilt at all, hakuna hukumu ndani yake kwamba hiki ninachosema ni uongo. Yaani mtu anatamka uongo hivi hivi, yaani hata ndani yake hamna kinachoumia. Lakini Mungu, ujue ndugu yangu, umekufa kwanza. Kusema hivyo kwa Mungu wewe ni marehemu kabisa, kwa taarifa yako, kwa sababu Mungu hapatani na mtu mwenye dhambi. Ndio maana alimtuma Kristo ili atuokoe, kama inavyosema hiyo Mathayo kwamba naye atazaa mwana nao utamuita jina lake Yesu. Huyu ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Sasa wewe Hujamkubali, hujamwamini. Ndio maana naita tangazo hili jioni ya leo. Njoo kwa Yesu jioni ya leo. Njoo kwa Yesu jioni ya leo. Njoo kwa Yesu jioni ya leo. Yesu atakutoa kwenye tabu, maana hakuna amani kwa wabaya. Ndio Biblia inavyosema, hakuna amani kwa wabaya. Mtu yeyote mbaya hakuna amani, maana hukumu Mungu alishaweka kwa mwanadamu. Kumbe kwa mwanadamu Mungu alishaweka hukumu. Sasa wewe umeiua, ndio maana unatenda hayo unayofanya sasa. Unafanya uharibifu na unajiamini kwamba unafanya sawa sawa. Hata dini yake inakufariji, inakufariji katika uharibifu. Jioni ya leo namtangaza Yesu. Natangaza habari za Yesu Kristo. Hata nisemapo habari hizi najisikia furaha, najisikia amani, maana ni habari njema kwa uzima wa mwanadamu. Ndio habari zinazoleta uzima, ndio habari zinazofungua. Uwe mchawi, uwe mganga, popote pale ulipo, yupo Yesu atakuondoa kabisa. Mwingine anasema nilivamiwa na mapepo. Ni kweli kabisa, ulivamiwa na mapepo, lakini anamjua Yesu Kristo. Yalete, yupo Yesu Kristo, atafungua, ataondoa kabisa. Ndio maana ile Yakobo nasema hata mashetani yanaamini na kutetemeka, yanaamini na kutetemeka. Kwa hiyo usiishie kusema unaamini, yaani wewe unaamini alafu unalewa sawa na mashetani, kwa sababu na yenyewe yanafanya vivyo hivyo. Yaani anaamini Kristo kwamba yupo na anatenda, lakini hayaendi yale matendo ya Kristo aliyoagiza. Kwa hiyo na wewe kama uko hivyo, sawa na kwamba unaamini mapepo, unaamini mashetani, unaamini nguvu za giza, unaamini uharibifu. Hiyo ndio kweli ya Kristo Yesu Kristo atendaye mema kwa mwanadamu. Ni habari njema za ufalme wa mbinguni ndio nazitangaza mahali hapa, ndio nazitangaza mahali hapa jioni ya leo. Karibu ndugu yangu, popote pale ulipo, amini Yesu Kristo wa Nazareti, anayetenda miujiza, anayetenda mambo makuu, anayetenda mambo mapya, anayefungua wanadamu ni Yesu Kristo wa Nazareti. Alikuja duniani ili amwokoe mwanadamu, amtoe kwenye upotevu, amtoe kwenye uharibifu, amtoe kwenye nguvu ya dhambi, amtoe kwenye upotevu, akamtoe kwenye mafundisho ya uongo, roho zote za mpinga Kristo. Maana mtu anayeamini, anayesema naamini alafu atendi ya Kristo, huyo ni sawa na mashetani. Maana naamini kitu ambacho hakiendei. Haleluya, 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 haleluya! Yesu Kristo ni mzuri. Jioni ya leo ndugu yangu nakuita, yupo Yesu Kristo, ukatafakari vizuri neno hili nimetumwa kwako. Mungu wa neema na kusudi kwako wewe unayesikia habari hizi, ni habari njema za kututoa kwenye upotevu, kukutoa kwenye uharibifu. Hata kama unaiba mali ya serikali, yupo Yesu atakutoa kabisa. Yupo Yesu atakufungua. Hata kama ni mwizi, hata kama ni mchawi, yupo Yesu atakufungua. Hata kama ni mlevi, mvutaji wa sigara na bangi na madawa ya kulevya, yupo Yesu atakutoa kabisa. Maana hiyo ni uharibifu kabisa. Maana tunafanya hivyo, mbona unasema una dini halafu unafanya hivyo unavyofanya? Yesu Kristo hakubali na hayo, hakubaliani kabisa na hayo. Maana Yesu Kristo alikuja ili amwokoe mwanadamu kutoka kwenye dhambi. Hiyo ni dhambi, hata kama hujasikia, hiyo ni dhambi na kueleza sasa. Fungua ufahamu wako, mjue Yesu Kristo, habari zake zinatangazwa mahali hapa. Yesu Kristo atakutoa kabisa, hatakuondoa kwenye uharibifu, hatakutoa kwenye nguvu ya dhambi. Wapo watu wengi sana wanasema na sisi tunamwamini Kristo, lakini vile wanavyoenenda sio alivyoagiza Kristo. Huo ndugu yangu ni uharibifu. Hata kama mnajaa wengi ndani ya kanisa, kama unaenenda tofauti na alivyoagiza, oh, huwezi kumwona Mungu, humwezi kumwona Mungu kabisa. Maana aliyoagiza ndio mwanadamu ameagizwa kuyaendea. Usipoyazingatia huwezi kumpata Mungu. Huo ni uongo. Yaani wewe unaamini kama ilivyoandikwa kwamba mashetani na yenyewe yanaamini na kutetemeka, kwa sababu shetani Hatendi ya Kristo, na wewe ndio umemkubali, ndio unaishi naye, na ndio maana ni mwongo, ndio maana mchawi, ndio maana mzinzi, ndio maana ni mganga, unadanganya watu huku na kule, tapeli. Hata serikali unaweza ukawa unaibia, kwa sababu hamna Mungu, yupo shetani, baba wa uongo. Shetani ni baba wa uongo na ni baba wa dunia. Atamaliza hizo tamaa za macho, tamaa mbalimbali za fedha na uharibifu, atamaliza kabisa ukimpokea jioni ya leo. Mpokee Yesu jioni ya leo. Najua ndugu yangu, popote pale ulipo umesikia hizi habari, umesikia hizi habari, ni habari za ufalme wa mbinguni, zina kusudi jema juu ya maisha yako, zina kusudi jema juu ya maisha yako na watoto na familia, ili uwe na amani, uwe na furaha, ili uenende sawasawa na kusudi la Mungu. Lazima umpokee Kristo anayeleta furaha kwa mwanadamu, anayeleta amani kwa mwanadamu, anayeleta uzima kwa mwanadamu, maana ndio pekee yule aliyemwamini na kumwendea sawasawa na kusudi lake. Huyo ndiye atamuona yeye, huyo ndiye atakuwa na furaha, huyo ndiye atakuwa na amani, huyo ndiye ataenenda kwa furaha popote anapokanyaga. Hata ahadi za Mungu huyo ndio zitatekelezwa. Kwa taarifa yako, huwezi kutekelezewa ahadi zozote za Mungu kama wewe huenendi sawasawa na maagizo ya Mungu. Maana wote wote wanasema tuna dini. Dini haitakusaidia kitu chochote. Hata ikikuagiza ufunge, kama hujaondoka kwenye uharibifu ni uongo. Kwa taarifa yako ni uongo, kwa sababu mwanadamu ameumbiwa mema tu, lakini wewe unaishi mabaya. Na watu ukiagizwa haiwezi kwa sababu hujampokea Yesu, huwezi kuenenda sawasawa. Utadanganya, utadanganya, utakuwa mwongo, una nyumba ya pili, mlevi, kila tabu, kila takataka ziko pamoja na wewe, mnafiki ndio unayosababisha magomvi kwa watu, unachonganisha, msengenyaji. Huo ni uharibifu ndugu yangu. Mpokee Yesu jioni ya leo. Ndio maana aliletwa duniani ili aokoe mwanadamu. Yuko hai kabisa, anakuponya na kukufungua. Hakuna tabu yoyote itakayomshinda Kristo. Yaani mtu asikudanganye kitu chochote. Okoka jioni ya leo, funguka jioni ya leo, mpokee Yesu jioni ya leo, awe Bwana na Mwokozi, akutoe kwenye tabu, akutoe kwenye hila, akutoe kwenye hizo hofu na mashaka unazoishi nazo. Hata ukisikia bundi tu umeshaenda kwa mganga Sumbawanga. Yaani ndege wamefugwa lakini wanakutetemesha. Ukisikia paka sijui ameliaje, umeshaenda kwa mganga. Yaani uongo tu. Mara umebeba mbuzi, umebeba kuku kwenda kwa liganga, li mwanadamu tu. Siku nyingine utamkuta na yeye ameanguka, amekufa. Kwa maana ni majani na yeye atakufa tu. Lakini ninachokuagiza hapa ni kwenda kwa Mungu aliye hai. Mpokee Kristo jioni ya leo. Iko neema jioni ya leo. Unayesikia sauti hii, iko neema jioni ya leo. Iko neema jioni ya leo. Popote pale ulipo unaposikia sauti hii, naomba niombe nawe wewe ulioko nyumbani, ulioko mahali hapa, niombe nawe jioni ya leo. Elewa hii, kumwamini Kristo ni pamoja na kuenenda sawasawa na hayo aliyoagiza. Maana amesema lazima watu watende matendo ya kutubu kwao, kwamba wametoka kwenye dhambi, wameokolewa na Kristo, lazima waende sawasawa na vile alivyoagiza. Ndio maana nakuita jioni ya leo kwamba njoo kwa Yesu Kristo ili upatane na yale anayoagiza. Hivyo ndivyo utaendelea kudanganywa. Ndio maana ukiona bundi, ukiona paka, unapata mashaka. Hiyo yote ni dhambi. Hiyo yote ni nguvu ya Ibilisi. Maana na yeye anaamini Yesu, lakini anaogopa na kutetemeka. Naomba niishie hapa jioni ya leo. Mungu awabariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Ongeza kigeregere kwa Yesu aliye hai kwa injili hiyo. Basi kutubu kwako kuambatane na matendo uliyo nayo, maana Kristo alikuja ili toe mwanadamu kwenye nguvu ya dhambi.
Wewe uliyesikia, ni vizuri kuchukua hatua jioni ya leo. Hii neema ambayo imetumwa ni pendo la Mungu kwa wanadamu. Lete matokeo ndani ya nafsi yako, ndani ya moyo na roho yako. Kwa hiyo nakusihi ndugu yangu uliyesikia, chukua hatua toka ndani ya moyo wako. Haiko sababu kuishi na dhambi, maana yuko Mungu aliyemtoa aje tuokoe toka kwenye nguvu ya dhambi. Kwa hiyo nitaomba tufumbe macho, shukuru Mungu kwa ajili ya neno hili alilolituma jioni ya leo, maana yeye analituma itimize mapenzi yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jioni ya leo umeshuka kusema na uumbaji wako Mfalme, kwamba ulimtoa Kristo, kila anayempokea na kumwamini atoke kwenye nguvu ya dhambi, na kuenenda kwake kuwe sawasawa na toba. Kwa jina la Bwana aliye hai, nafunga nguvu iliyo kinyume na kweli, nafunga roho za uchawi na uganga kwa jina la Bwana aliye hai. Tangu anabatisha kila matamko na manuizo ya adui kwa jina la Yesu Kristo, kila nafsi na kila roho iliyosikia neno hili liwe wokovu na uponyaji sawasawa na neno lako Mfalme. Mesema neno lako nalifananisha na mvua inaposhuka ardhini inaotesha mimea, wanadamu tunapata chakula. Jehova, lithibitishe neno hili likaote ndani ya mioyo, litoe matunda, Bwana wa mbingu na nchi, kwa damu ya mwana kondoo. Sante kwa mtumishi wako, sante kwa roho wako, maana ameshuhudia ulimwengu juu ya dhambi. Baba, nakushukuru maana upo umetenda, utukuzwe katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu. Kiomba na kushukuru, wote tuseme amen.